ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamizi uwekezaji wa huduma zaidi, kwa sababu rahisi kwa shule za msingi pale kwa mfano na za sekondari, kuna shule za msingi pale 27 na kuna zingine mbili za binafsi na kuna shule za sekondari 3. Hakuna sababu ya kwenda kuongeza madarasa katika shule hizo wakati watumia Msomera. Kule Msomera tunajenga, ni serikali hiyo hiyo iliyojenga pale na inayohudumia shule zile ndio hiyo inakwenda kujenga Msomera. Kwa hiyo ni jambo la wazi tu kwamba unahamisha watoto wa shule, unataka kuongeza madarasa, unakwenda wapi? Hali kadhalika kwenye vituo vya afya pia na huduma zingine ambazo zinatolewa pale, lakini huduma hizi hazijasimamishwa, zinaendelea, isipokuwa kuna kampeni nyingi zinazochanganya watu. Nitatoa mfano. Huduma ya kutoa chanjo kwa watoto inapata changamoto kwa sababu wananchi wanaambiwa kuweni waangalifu, msiziamini hizo chanjo za serikali. Huduma za kutoa chanjo kwa mifugo zina changamoto. Wanaofanya kampeni hasi wanasema mifugo yenu itachomwa sindano za sumu itakufa ili muhame, wakati ni uongo. Zile ni huduma za chanjo za mifugo. Chakula kiwa kinatolewa pale, mahindi yanauzwa kwa bei nafuu kwa sababu serikali inakuwa imegharamia. Lakini zimepita kampeni chafu kusema mahindi yana sumu, msichukue yale mahindi. Serikali isingeyatupa, imeyachukua imeyapeleka Msomera. Na pale Msomera kuna utaratibu wa kugawa kwa kila kaya inayokwenda pale. Kwa hiyo kila kaya inapewa magunia mawili kwa miezi mitatu, na huduma hiyo itaendelea kwa miezi 18. Inapewa sasa kule Ngorongoro wanakuwa wananunua kwa bei nafuu, huku Msomera ni bure. Na hizi kaya zilizofika pale zimesema msitupe kidogo kidogo, tupeni magunia yetu yote. Kwa hiyo wamepewa magunia yote ya kutosha miezi 18 kwa mahesabu ya gunia mbili kwa miezi mitatu. Ukipiga hesabu ni gunia 12 kila kaya imepewa za mahindi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba zipo baadhi ya asasi na watu binafsi ambao wanasambaza maneno siokuwa ya kweli, lakini serikali haina nia ya kuwatesa wananchi wake, na huduma zitaendelea kuimarishwa huku Msomera, na huku hakuna mpango wa kupanua huduma kwa sababu hakutakuwa na ongezeko la watu. Lengo la kupanua huduma ni kuhudumia watu wanaoongezeka, lakini pale watu wanakwenda kupungua. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali inawajali watu wake, na ndio maana imechagua kwamba watu wahame, na tunatoa elimu kwa watu wale waelewe, na tunahakikisha wanapewa kila kinachostahili kuwawezesha wahame. Kuna swali jingine linasema kwamba ndio nimeuliza hivi nyumba inakuwaje? Mtu ana watoto wangapi? Ni kweli wafugaji pale jamii zetu mtu anaweza kuwa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, kadri atakavyokuwa amependa mwenyewe, na hali kadhalika akawa na watoto wengi pia. Anapohamia Msomera, tunampa nyumba ile kama moja ya kivutio na kumsaidia kuongeza maisha yake, lakini si lazima akae yeye na watoto wote kwenye nyumba hiyo. Tumeweka eka 2.5 kumwezesha kujenga nyumba anayopenda mwenyewe, iwe nyumba ya kienyeji au nyumba ya kisasa. Na niseme tu tunatarajia waandishi wa habari kwenda Ngorongoro na Msomera, mtaenda kujionea kwamba wapo ambao wamepewa nyumba alafu ameongeza nyumba nyingine ya kisasa au ameongeza nyumba ya kienyeji. Yupo kiongozi wa zamani amewahi kuwa mkuu wa wilaya, amewahi kuwa mbunge, amehamia pale kwa mapenzi yake, amejenga nyumba zaidi ya aliyopewa na serikali. Eka 2.5 ni kubwa. Watu wachache sana wanamiliki eneo la eka 2.5 kwa ajili ya nyumba tu. Kwa hiyo wana haki ya kuongeza, na kila kilichoachwa Ngorongoro kimefidiwa, halafu milioni 10 juu zaidi. Maana yake serikali imewawezesha kwenda kujenga nyumba ya pili, ikibidi na ya tatu. Achague mwenyewe anajenga nyumba ya aina gani. Kwa hiyo ile nyumba ni moja ya vitu vinavyowasaidia. Ni kama tunavyosema tunawapa chakula cha miezi 18. Mtu mwingine anaweza akasema kwa nini msiwape cha miezi 24? Kwa hiyo ni yale yale tu kwamba serikali ina kitu inatoa na yeye mtu ana uhuru wake. Mtaona wengine wameshafunga madishi ya kuangalia television pale, maisha yao yamebadilika, wanaendelea. Na labda nidokeze tu, si kwa kuchekesha, lakini mwananchi mmoja amechagua ile nyumba kuweka mbuzi na amejenga nyumba ya kienyeji, anakaa na familia yake. Ile nyumba ya kisasa kafuga mbuzi ndani. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wake. Kwenye huduma za afya, kwenye huduma ya afya ni kweli kuna shida na tumekuwa tukizisikia, na serikali haiachi haya mambo yapite hivi hivi. Labda niwadokeze tu, Wizara ya Afya ina kitengo maalum kinachofuatilia Kila kifo cha mama mjamzito katika nchi hii, na wahudumu wanaotoa huduma za afya wanaofanya hivyo, salama yao tu ni wapo wananchi watawahifadhi, lakini watakapotoa taarifa serikali inachukua hatua. Serikali imeshasema watu hawa wananchi wanapata huduma za bure kwa kutoa vigezo kama hivyo. Mama mjamzito, haipaswi mtumishi wa sekta ya afya kwenda kinyume na maelekezo ya serikali, na pale inapotokea wananchi, nimetoa pale, serikali imetoa wito wakati namalizia ile taarifa, serikali inatoa wito wananchi watoe taarifa za kituo au mtumishi yoyote anayekwenda kinyume na maelekezo hayo, na ndio maana serikali imetoa mpaka namba. Kwa hiyo wananchi wasiogope kutoa taarifa, wananchi watoe taarifa. Tunapojenga vituo vya afya, zahanati na hospitali, maana yake wananchi wapate hizi huduma na sio wapate usumbufu au tatizo jingine lolote. Maswali mengine mnapa mic eh? Haya.
Asante sana msemaji, tunashukuru kwa ufafanuzi wako, lakini kwa jina naitwa Robert Okanda, natokea Daily News. Nilikuwa naomba ufafanue kidogo hiyo kilomita ulizosema kwamba kwa Tanzania itakuwa ina reli kubwa kuliko ndefu kuliko zingine za Afrika. Labda utupe mfano wa nchi ambayo ipo ya standard ya sasa hivi na ya kwetu itakuwa umbali gani ambao utajustify kama ni ndefu kuliko hizo zingine. Asante.
Naitwa Margaret Kendo kutoka Ifata TV. Nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu kuhamisha au raia kutoka Ngorongoro kwa hiari. Kwanza niipongeze serikali kwamba mmekuwa concerned na maisha ya wale watu na ndio sababu mkapata wazo la kuwahamisha kuwapeleka mahali ambapo huduma za kijamii zitawafikia kwa urahisi zaidi. Lakini mimi nimekuwa nikitazama hili jambo kwa mbali zaidi kwamba nini mpango wa serikali dhidi ya kaya zingine au maeneo mengine ambayo yanakaa karibu na hifadhi. Kwa mfano, ishu ya Mbarali Mbeya, ambao wale watu wakazi wanakaa karibu na hifadhi ya Ruaha, wamekuwa wakikutana na dhahma mara kwa mara, hata kama si wao binafsi, lakini mifugo yao inapovuka kwenda hifadhini, wao wanaingia kwenye collision na serikali. Sasa nilikuwa nataka kujua nini mpango wa serikali wa kuwasitiri hawa watu au kurescue hii hali ya sehemu nyingi ambazo zinakaa karibu na hifadhi. Swali langu la pili linakwenda kwenye sekta ya afya. Mimi pia binafsi nikiangalia hili swala la afya, mambo mengi ambayo yanatokea, hususan jambo lililotokea Tanga hivi karibuni, ninaona pia labda kuna shida ya miscommunication kati ya watu wahusika pamoja na wananchi. Kwa hiyo mimi nitaka kujua kutoka kwenu serikali, nini mpango wenu nyinyi serikali wa kutoa elimu, iwe ni kwa wananchi watumiaji wa huduma za afya na pia wale ambao watendakazi huduma za afya, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba mama Mtanzania ataambiwa ukweli kwamba ili wewe kwenda kujifungua unahitaji kulipia shilingi 50,000, atajiandaa kisaikolojia kutoka nyumbani kwamba inakwenda kulipa 50,000. Lakini kama hatuambiwa ukweli na hakuna mawasiliano hapa, na yule mtoa huduma pia anajua kwamba mimi anatakiwa kulipa 50,000, naona shida ndio inapotokea hapa, wakati jambo la kujifungua ni jambo ambalo linazingatia sana majira na muda, kwamba muda ukifika mtoto anataka kutoka, atatoka bila utaratibu na pengine kutatokea shida. Kwa nini nilitaka kujua kwenye hii sekta ya afya, nyinyi serikali mna mpango gani wa kutoa elimu? Pengine elimu pia inaweza ikasaidia kabisa kuepusha vitu vingi, hawa watu wa afya wakapata fedha, lakini pia hawa wananchi wakajiandaa kisaikolojia kwamba tunatakiwa tutoe fedha.
Msemaji, mimi naitwa Musa Khalidi, natokea Kiss FM. Mimi najikita katika swala zima la elimu. Umezungumzia hapo kuhusiana na tarehe 8 kwa kufunguliwa shule na tunashuhudia na tumeshuhudia pia mara nyingi kuna shule zinapofunguliwa kuna baadhi ya changamoto mbalimbali. Pengine nataka kufahamu hasa tathmini ya wakati huu Shule zinakwenda kufunguliwa, pengine hali iko vipi katika suala zima la utoshelevu, lakini pia sambamba na madawati ya wanafunzi ambao wanakwenda kukalia, lakini pia ili kuepukana kushuhudia zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao, baadhi ya maeneo wanafunzi wanakaa chini hivi na vile. Lakini pia moja ya changamoto ambayo tulishuhudia pia mwaka jana mwanzoni mwa shule kufunguliwa, tulishuhudia wanafunzi wengi kutokuwasili mashuleni kwa haraka, jambo ambalo lilipelekea pia baadhi ya kila mkuu wa mkoa akawa anakuja na mfumo wake wa namna ambavyo kuwashauri wazazi kwa namna moja ama nyingine kuja katika shughuli mbalimbali. Pengine kauli ya serikali ipo kwa namna gani hasa ukianza tathmini ya shule, lakini pia na hilo la wanafunzi kwenda shuleni? Asante.
Asante, naomba nijibu maswali hayo. Nianze na Robert Odwenyuzi kuhusu urefu wa reli. Katika nchi za Afrika, nchi zenye reli ndefu ni Afrika Kusini, Tanzania, Kenya, Ethiopia. Ndio nchi ambazo zina reli. Nchi zingine Zambia pia zina reli, Botswana pia wana reli. Haya ndio manchi yenye reli kubwa katika eneo letu hili. Nchi zingine zina reli fupi kidogo kama Uganda, kama Kongo. Na nchi ambayo imekuwa ikijinasibu katika miaka ya karibuni kuwa na huduma ya reli ndefu inayotumia umeme ilikuwa ni Ethiopia, ambayo imejenga ikitoka Djibouti na kuingia mpaka ndani katikati ya Ethiopia kilomita 700. Kilomita 700 ukitoka Dar es Salaam ufiki Mwanza. Na Kenya inajenga pia umbali wa kutoka Mombasa katika reli yao ya kisasa, wameshakwenda wamevuka Nairobi mpaka unafika kwenye, hata wangefikisha kwenye mpaka, wamefika Naivasha ndio mradi wao, ufikishi kilomita 1000. Kwa hiyo mimi nikupe changamoto tu. Nenda utafute taarifa zote za mashirika ya reli ya nchi hizi, alafu upime moja moja. Alafu nikueleze sasa kuhusu Tanzania. Tanzania tuna reli ya kati inatoka Dar es Salaam pita Morogoro, Makutopora na kwenda Tabora, Isaka, Shinyanga na kwenda Mwanza. Kutoka pale Isaka, hii reli ya kisasa kuna tawi la reli litakalopandisha kwenda kuingia Rwanda. Alafu kutoka Tabora tuna reli la kwenda mpaka Kigoma ambayo sasa mchakato upo kwa ajili ya ujenzi wake. Hii ya Dar es Salaam mpaka Mwanza kila kitu kimekamilika, kampuni zimekamilika na fedha na kila kitu na kazi inaendelea. Hii ya Tabora kwenda Kigoma inakaribia kuanza. Ikifika Uvinza kuna tawi litanyanyuka litakwenda juu, linakwenda kwenda Burundi Msongati, ambako tutapata biashara kubwa ya kusafirisha madini yanayotoka katika eneo hilo. Lakini reli hii pia inashuka chini kabla hajafika Kigoma, inakwenda mpaka Mpanda na Kaliua kwenda kwenye bandari ya Karema katika Ziwa Tanganyika. Kwa Ziwa Tanganyika tutakuwa na bandari iliyopo Kigoma na Karema zitakazokuwa zinapokea mizigo inayotoka Kongo na inayokwenda Kongo. Ukimaliza hiyo, tuna reli ambayo tayari ulishafanyika upembuzi yakinifu, reli ya Mtwara kufika mpaka Mbamba Bay kwenye Ziwa Nyasa, ambayo pia itakuwa ina tawi linalokwenda kuchukua makaa ya mawe Liganga na Mchuchuma. Hii tu itakuwa na kilomita 1000. Tuna reli nyingine ambayo tayari kazi yake imeanza, itatoka Tanga itakwenda Moshi, Arusha, halafu itaipisha mbuga ya Serengeti, itapita kwenye eneo la mkoa wa Shinyanga na kwenda kutengeneza Simiyu na kwenda kuishia Musoma. Ukiunganisha reli zote hizo zitakuwa zimezidi kilomita 4000. Na kuhakikishia, nenda kachunguze uone kama utapata kilomita 2000. Sisi tunakwenda 4000. Na kabla hata sijamaliza hizo reli zote, hakuna nchi ya Afrika itakayokuwa inatufikia. Una muda mzuri wa kutosha, ukienda kwenye Google fanya utafiti kwa raha zako, alafu utapata ushahidi. Ngorongoro. Ngorongoro, dadangu hapo umeuliza kwamba unashukuru serikali inachukua hatua hizo, je, inakuwaje katika maeneo mengine? Hizi hifadhi zinalindwa na sheria, na sheria zile zinazuia wananchi kuingiza mifugo, na hii ni tatizo ambalo lipo katika nchi yetu. Zile hifadhi zipo za ngazi na aina mbalimbali, na sheria zinatofautiana. Zipo ambazo ukiingiza mifugo inaweza kuchukuliwa, na zipo ambazo unatozwa faini, na lengo ni kuendelea kuhifadhi maeneo haya. Bila kufanya hivyo, kuna siku tutaamka tukiwa hatuna misitu, kuna siku tutaamka tukiwa hatuna mbuga za wanyama. Kama mnavyofahamu, yapo maeneo mathalan mkoani Tabora ambayo yalikuwa ni misitu, lakini kwa shughuli za binadamu ile misitu imetoweka. Wakati dunia ikiwa inafanya juhudi kubwa kuhakikisha misitu haitoweki, na sisi Tanzania tukiwa moja ya nchi zenye misitu mingi, tunapaswa kuheshimu jukumu hilo na kulinda misitu yetu na hifadhi za wanyama. Bado nchi yetu ni kubwa. Mimi nitoe mfano wa Loliondo. Loliondo kilomita za mraba 4000. Mwaka 61 wakati tunapata uhuru hakukuwa na mwananchi hata mmoja wala ng'ombe ndani ya Loliondo. Lakini wananchi waliendelea kidogo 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 kidogo, kama hivyo wanavyofanya Ruaha, wanasogea wanasogea wanasogea. Siku serikali iliposema eneo lilikuwa kubwa sana, kwa serikali haikuona haja ya kuwapa watu sana tabu. Siku serikali iliposema jamani, inatosha, ikakaa na wananchi wakazungumza, wakakubaliana eneo ambalo wananchi wameshafika serikali ikubali kulipoteza. Serikali ikaachia kilomita za mraba 2500. Kwa mnaofuatilia geography, hiyo ni zaidi ya nchi za Singapore 4. Nchi ya Singapore ina kilomita za mraba 640. Ukizidisha mara 4 ndio unakuja kupata eneo ambalo wananchi wameachiwa na serikali. Yaani serikali imesema basi yaishe, chukueni. Loliondo ikabaki 1500 ndio ikapewa jina la Pololeti. Sasa bado wapo wananchi wanataka kuingia kwenye 1500. Lakini waandishi wa habari mtafute, pamoja na kwamba ni mbali sana Loliondo, kutoka pale Ngorongoro kufika Loliondo ni ndani ya wilaya moja, ni kilomita 205. Ukitembea katika, kama utafanikiwa kuruka labda na helikopta, utaona maeneo ya zile kilomita za mraba 2500 mengi hayana binadamu wala mfugo, lakini kuna watu wanataka kuingia kwenye 1500. Kwa hiyo kuna wakati wananchi inabidi tu wakubali kwamba ni lazima tuishi katika dunia yenye ustaarabu, misitu mahali pake, wanyama mahali pake na binadamu mahali pake. Haiwezekani kila mtu anakwenda popote tu kwa sababu ni nchi huru, ni nchi yetu, wanakwenda tu watu popote. Hapana. Ndio tatizo tunalipata Selous. Selous kuna wafugaji wanakuwa wanaingia tu kwenye maeneo. Selous ni kubwa sana, inafika mpaka kusini mwa Tanzania huko kwenye wilaya na Mtumbo. Kuna watu wanakatiza tuna ng'ombe kule, haitakiwi. Kwa hiyo ndio na tatizo liloko Ruaha hilo, wananchi wanapaswa kuelewa hilo jambo na serikali ina wajibu wa kuelimisha wananchi na hilo jambo linafanyika. Sekta ya afya, ukitoa mfano wa Tanga kwamba kuna miscommunication, mimi naomba tulichukua hilo kama changamoto ya kuifanyia kazi kwamba serikali mbali ya juhudi inazozifanya hivi sasa za kuhakikisha wananchi wanafahamu haki yao, iongeze juhudi zaidi ili kuwe na ahueni kwa wananchi ambao wanapata usumbufu. Serikali inatoa huduma za afya, inajitahidi kwa kadri inavyowezekana na inaendelea kujenga vituo vya afya vingi vya kutolea huduma za afya ambayo inajumuisha hospitali, zahanati na vituo vya afya, vifaa tiba na kuhakikisha dawa zote za msingi zinakuwepo katika hospitali zetu.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Mobhare Matinyi, msemaji mkuu wa serikali, akizungumza na waandishi wa habari, lakini kubwa ni mambo matatu ambayo amezungumzia, akianza na hali ilivyo kule Hanang' ambapo amesema sasa hivi hali inaendelea kama kawaida na bado serikali inaendelea kurejesha hali kama ilivyokuwa hapo awali na kuhakikisha shughuli nyingine zinaendelea mkoani humo. Sawa. Lakini nyingine ni kuhusiana na Jumatatu tarehe 8 ambapo wanafunzi watakuwa wanarejea shuleni, na katika vitu ambavyo vimegusa ni pamoja na shule ambazo zilikuwa zinatumika kuhifadhi waathirika wa maporomoko yale yaliyokuwa yakitokea. Na jingine ni kwamba leo wale wakazi waliokuwa wakiishi katika eneo la Ngorongoro watakuwa wakihama kuelekea huko Msomera, ikiwa ni awamu ya pili na kundi la kwanza likiwa linaenda hii leo. Na kwa sasa niweke nukta hapo, punde tutaungana tena katika Dira ya Mchana huo leo.